Ni wakati mzuri kabisa, ni kuombe utulie mahali ulipo ili twende tusikie neno la uzima. Kwa hiyo mwalimu atakapokuwa anasimama na kuelekea mbele, ni kuombe upige vigeregere vya shangwe na kupiga mikono, au mshangilie mwanadamu, unashangilia neno la uzima linakuja kwako. Karibu mwalimu. Piga mikono ya shangwe na vigelegele. Siku nyingi sana hatujamuona mwalimu wetu, lakini leo kwa sababu ni siku ya wababa, Mungu amempa nguvu tena. Utabarikiwa.
Jambo kanisa, jambo wana wa Mungu. Mimi nina mengi tu ambayo naweza kuyasema kwa ajili ya ushuhuda, lakini
I have many things as a testimony,
nimeyafunga kwa sababu nina muda wangu ambao Mungu amepangilia.
but there's a time the Lord plans.
Nina muda wangu.
There's a time that I planned.
Sasa ni miaka miwili sijasimama hapa.
It's been 2 years since I stood here.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Cha ajabu mnaweza kujiuliza,
You can ask yourself,
huyu mzee ni muda wa miaka 5 anaumwa.
he's been sick for 5 years and others have died.
Wenye wanaumwa kidogo wanaondoka. Chenye kinamzuia ni nini?
What is protecting him?
Ni Mungu tu peke yake.
It is God alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ananipenda sana.
Because God loves me so much.
Mimi sina sauti ya uinjilisti,
I don't have an evangelist voice,
lakini nitakuwa kama vile mwalimu.
but I will be as a teacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na munifuate kwa utaratibu kwa sababu
Follow me closely
ya afya.
because of health.
Mwende nami pole pole
Let's go slowly
ili tujadiliane na kutiana moyo kwa ajili ya neno la Mungu.
so we can understand each other and encourage each other for the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Siku ya Jumapili iliyopita
Last week that passed,
mwalimu alisimama hapa akatufundisha neno kusikia sauti ya Mungu.
the teacher told us about listening to the voice of God.
Siku ya tarehe 14 2026 mwezi wa 6 tumefundishwa neno kusikia sauti ya Mungu
And on the 14th, we learned a message on listening to the voice of God
na namna gani tunaweza kuwasiliana na Mungu
and how we can communicate with God
na vipengele ambavyo vinasababisha mtu kuwasiliana na Mungu
and the things that cause us to fellowship with God
na mtu gani ambaye anaweza kuvuviwa na nguvu za Mungu.
and what kind of person can be drawn by the power of God.
Akasoma Yohana Injili
And we read from the Gospel of John
sura yake ya 10:27.
10:27.
Tunapita pale. Jana
Yesterday,
tulifundishwa
we were taught a word
neno kuabudu.
about worship.
Pale jana tulifundishwa neno kuabudu.
Yesterday, we were taught on worship.
Kuabudu
Worship
ni somo kubwa sana.
is a huge teaching.
Hivi vyenyewe tunakuja hapa,
As we came here,
tunakuja kumwabudu Mungu.
we come to worship God.
Na katika kuabudu muna vipengele vingi sana.
And in worship, there are many things.
Akasema ya kwamba
She said
katika kuabudu,
that in worship,
maabudu kwanza yaanzie ndani ya moyo wako.
worship must first begin within the heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasoma andiko la Yohana.
We read the book of John.
Ili andiko la Yohana tulisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24.
We read John 4.
Inahusu kuabudu.
It speaks about worship.
Lakini sitaenda huku kwa sababu ya muda.
But I won't go there because of time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Naomba kuambia yaliyopita.
I want to tell you what we learned.
Lakini siku ya leo
But today,
Tunajua ni siku ya wababa.
is Father's Day.
Na kama siku ya leo ni siku ya wababa ulimwenguni,
If today is Father's Day,
baba aweze kuonekana bila mama.
a father is not a father without a mother.
Wamoja wanaposikia siku ya wababa
When people hear Father's Day,
wanawaza baba alijizaa yeye peke.
they think the father gave birth to himself.
Na baba hawezi kupatikana bila mama.
And a father will not be found without a mother.
Mtu wa kwanza Adamu
The first person, Adam,
aliumbwa mwanaume
was created as men,
kama vile ishara.
as a sign.
Akatoa mwanamke katika ubavu wa mwanaume.
And from his ribs a woman was made.
Ukitafakari kwa nini hivyo?
Have you ever wondered why is that?
Sasa baada ya hapo hakukutoka mwingine katika ubavu wa mwanaume.
And after there was nothing else that came from the rib of man.
Wote wanapoonekana katika dunia wamezaliwa na yule mwenye alitoka katika ubavu wa Adamu.
But everyone that came was birthed from the woman.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo wa baba na wa mama wote ni kitu kimoja,
Therefore, men and women, they're one thing.
kwa maana ni mwili mmoja,
Because it's one body.
mfupa katika mfupa wa Adamu, minofu katika minofu ya Adamu.
It's bone in the bone of Adam. Flesh in the flesh of Adam.
Sisi wote ni mtu mmoja.
We are all one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukisema siku ya wababa hatujawatenga wamama.
So when we say Father's Day, we don't separate our mothers.
Tufungue Biblia zetu
Let's open our Bible
katika kitabu cha Mwanzo
in the book of Genesis.
sura ya 17
Genesis 17,
kuanza 3 hadi 5.
3-5.
Mmoja mwenye kuwa haraka asome kwa sababu tunaenda na muda na mazingira.
Biblia ninayo imeandika inasema, Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Abraham takuwa Ibrahim.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo ahimidiwe.
Praise the Lord.
Leo ni siku ya wababa na tumeanza na mzee Ibrahimu ambaye
Today is Father's Day. And we begin with our father Abraham,
alitangulia kuwa baba wa imani, na ndio maana mara nyingi huwa tunasema baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
who was our father of faith. And that's why many times we say the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Na hapo tutaongea hapo ili tumpate baba ambaye amefaa.
And we'll speak about a father who is worthy.
Teme yetu ya siku ya leo,
Our message today,
baba anayefaa.
the father who is worthy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba anayefaa.
A father who is worthy.
Wengi ni wa baba,
Many are fathers,
lakini inawezekana wengi hawafai,
but perhaps many are not worthy.
na wenye wanafaa ni wengi.
And there are also many who are worthy.
Sasa huyu mwandishi wa kitabu cha Mwanzo ni Musa.
The writer of Genesis is Moses.
Alikiandika pale jangwani pale.
And he wrote this.
Aliandika hiki kitabu pale jangwani
He wrote this there in the wilderness.
kipindi alipokuwa akitoka na wana wa Israeli Misri.
At the time it was coming from Egypt with the Israelites.
Watu wanaweza kujiuliza hiki kitabu ndicho kimekuwa cha kwanza katika Biblia kivipi?
People ask, how is this the first book in the Bible?
Na yeye alikiandika anaanza kutoka Misri.
But Moses was writing it coming from Egypt.
Kwa maana
Because Moses
Musa aliandaliwa na Mungu
was prepared by God
kwa hali yake ya kuteuliwa kipekee.
for the individual purpose of God.
Alikiandika mwaka wa 1657 pale jangwani.
Amen. He wrote this in the wilderness.
Akakimaliza hiki kitabu mwaka wa 1513.
Amen.
Walikawia sana pale jangwani pale.
He spent many years there in the wilderness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hiki kitabu Musa alikiandika,
And this book Moses wrote,
walikuwa wakibishana na Mungu.
it was arguing with God.
Musa ili amuone Mungu kwa uso kwa uso,
For Moses to see God face to face,
hakuwa anamjua Mungu vizuri.
he didn't know God face to face.
Ndio maana Mungu alijitambulisha kwa Musa.
That's how God revealed himself.
Hatuende kwa Musa zaidi.
But we're not speaking about Moses.
Tumeonyesha yeye ndio aliandika kitabu cha Mwanzo na anaandika vitabu karibuni 6.
We know that he is the writer of this book, as well as the writer of Job and many other books.
Kwa sababu yeye ndio alienda kuandika kitabu cha Ayubu. Anaandika 5 na anaenda kumaliza na kitabu cha Ayubu.
He wrote 5 and concluded with the book of Job.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini tutachukua mifano mitatu tu.
But we'll only take 3 examples.
Mfano wa kwanza utakuwa wake yeye Ibrahimu.
The first example is concerning Abraham.
Mfano wa pili utakuwa wa Adamu mwenyewe.
And the second one is about Adam.
Na mfano wa tatu utakuwa wa Yakobo.
And thirdly, it's about Jacob.
Wababa ambao walikuwa wababa wa familia wakainuliwa kuwa wababa wa mataifa.
Fathers who were fathers of households. And they were exalted to be fathers of nations.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaanza na Ibrahimu.
We'll speak with Abraham about Abraham.
Ibrahimu kimwili
Physically, Abraham
alizaliwa na mama.
was born by a woman.
Tunasema wa baba.
We speak about fathers.
Kabla hatujaingia kwa Ibrahimu tujue kwanza baba ni mtu gani.
Before we go to speak about fathers, we must know who is a father.
Baba ni mtoto,
A father is a child.
hajakuwa baba mpaka azaliwe.
They have to be first born to be a father.
Kumezaliwa mtoto wa kiume.
You are born as a male child.
Huyu mtoto anakomalishwa na nani?
And this person, who are they raised by?
Na wazazi wote wawili.
They're raised by both parents.
Hasa mwenye anaanza kumfundisha kabisa angali tumboni ni mama.
And the one who teaches them from the mother's womb is their mom.
Wenye elimu wanasema mama ni mwalimu wa kwanza wa mtoto tangu angali tumboni.
The wise man said the mother is the first teacher of their child.
Kwa sababu mtoto anaweza kubishana na baba yake,
Because a child can argue with their mother, with their father, but they won't argue with their mother.
lakini hawezi kubishana na mama yake. Mama akitaka kumharibu mtoto, mtoto anaharibika.
When a mother wants to destroy her child, he will be destroyed.
Mama akitaka kumlea mtoto vizuri, mtoto ananyoka vizuri.
When a mother raises their child well, the child will be raised well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wamama ni walimu wa watoto tangu tumboni.
And that is why mothers are teachers since the womb.
Mtoto angali tumboni. Mtoto kuwa baba lazima kwanza akomalishwe na wazazi kama vile mama.
For a child to be a father, they must be raised by parents like a mother.
Mama ndio atamwambia huyu ndio baba yako.
A mother will tell them, this is your father.
Hata ikiwa wewe ndio ulimzaa, mama akisema sio huyu sio baba yako,
Even if you are the father and the mother rejects that, the child will say, you are not my dad.
mtoto atasema wewe sio baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tujue wamama tuna nafasi kubwa sana kwa ajili ya familia.
Let's know, mothers, we have a huge place in the family.
Ikiwa tunaweza kutoa ainisho ambayo inasema baba ni mtu aliye na mke na watoto ndiye baba, lakini anaanzia kwanza kukomalishwa kimwili na wazazi.
Amen. We can say that a father is a man with children and a wife, but first they're raised by their parents.
Analelewa na mama.
They're raised by their mom.
Mimi sina maziwa ya kunyonyesha mtoto.
I don't have breasts to breastfeed a child, but that milk helps the child.
Ile maziwa inamfundisha mtoto. Maziwa ina somo kubwa kwa mtoto.
The milk nourishes the child in a tremendous way.
Maziwa inafanya urafiki wa karibu na mama yake.
The milk brings closeness and bond with the parents.
Maziwa inampa upendo wa karibu na mama yake.
It bonds them and gives them tremendous love with their parents.
Ule mama akimwambia huyu ndio baba, na yule ndio ataita baba.
When the mother says, this is your father, they will call that person their father.
Kwa sababu shahidi wa yule mtoto ni mama.
Because they're great, the first person they listen to is their mom.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ainisho ambayo tutatoa hapa ya kuhusu baba.
What we'll say about the father,
Baba ni mtu ambaye amezaliwa na mama, amekomalishwa, amefikia umri
a father is a person born of a woman, raised, and they have matured to adulthood, to be married.
wa kuoa. Akishakuwa na mke, akibarikiwa watoto, anaitwa sasa baba.
And after marriage, being blessed with children, they're called a father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba ni baba wa familia
A father is a father of the family, biblically.
kibiblia.
Baba ni baba wa familia.
A father is a man of the house, the family.
Lakini kuna wababa wasiokuwa wa familia, wapo.
But their father who are not for their families.
Mtu anaweza kujifanya mimi sitaoa,
One can say, I won't marry.
lakini umri wake utaonyesha aitwe baba,
But their age shows that they're a father.
lakini sio mkamilifu kwa sababu hajatimiza ahadi ya Mungu.
But they have yet to fulfill that part of God.
Ili uitwe baba uwe na mke na watoto, ndio maana yake baba.
For you to be a father, have children and a wife. That's the meaning.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tukiuliza baba ni mtu gani,
So when we say, what is a father? Who is a father?
jibu lake ni baba aliye na mke na watoto, na Mungu anatiki vema.
The answer is a man with children and wife, and God accepts that.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wababa ambao hawana watoto Marekani,
But their father is without children.
lakini yeye ni baba
But their father,
na anatumika ku government.
and they work in the government,
Amesahau amekomalishwa na mama na baba.
forgetting that they were raised by a mother and a father.
Lengo lake la kuzaliwa na yeye aitwe baba, lakini apende kuitwa baba wa watoto.
Amen. But they don't want to be called a father of children,
Anapenda kuitwa baba kwenye viwango,
but want to be called a father as a person of titles.
na yeye alikomalishwa na wazazi akaandaliwa vizuri ili aitwe baba kwa kategoria ya familia na kuinuliwa viwango ili atumike hata kutaifa,
When they were raised, so that they could also be called a father and also exalted and be great in the nations,
ili aitwe baba wa mataifa kama Ibrahim.
so they can be called a father of nations like Abraham.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kumuona huyu Ibrahim
We see Abraham
katika watoto wa Nuhu.
and the children of Noah.
Nuhu alizaa watoto watatu.
He had three children.
Wa kwanza aliitwa Hamu, wa pili akaitwa Shemu, wa tatu
The first was Amu, and the second was Shem,
akaitwa Jafet.
and the third was Jehoshaphat.
Sasa huyu Ibrahimu alitoka katika mzao wa Shemu,
So Abraham was a descendant of Shem.
mtoto wa pili wa Nuhu. Yaani Hamu ndio mzazi wake wa Mkanaani,
So Hamu was, his parents was a Canaanite.
lakini mzazi wa Ibrahimu anatoka katika ukoo wa Shemu.
But the parent of Abraham was coming from the tribe of Shem.
Na huyu Shemu
And Shem
na Jafet ndio walipewa baraka na baba yao Nuhu.
and were given blessings by their father Noah.
Kilichosababisha ni nini?
What
Hawakusitiri baba yao kipindi alipokuwa amekunywa mvinyo.
transpired was they didn't honor their father when he was drunk.
Alikunywa divai yenye kupanda sana akajisahau.
When he was drunk and forgot who he was.
Sasa alipojisahau mzee Nuhu, Hamu akamuona baba yake kama vile amechanganyikiwa, hakupenda kumsitiri baba yake.
When Noah forgot himself, the children saw their father and they did not honor him.
Sasa huyo Hamu baba yake alipokuja kujitambua ameshakuwa kitandani, kumbe alikuwa anaona watoto wake.
So when the father found himself in bed, he was seeing everything.
Mlevi anaweza kuwa amelewa, lakini anawatambua watoto wake.
So one can be drunk and still know their children.
Hamu anafika anamuona baba yake yuko anafanya hivi, anaacha anacheka, anapita.
Amen.
Shemu anakuja anamwambia Shemu, baba kule iko na yumba yumba kule.
And Shem said, your father is drunk.
Ana yumba yumba ni alikunywa divai ile yenye kuwa makali.
It's because he drank wine.
Shemu akamuita Jafet, twende kuchukua baba.
And Shem, they went and they took their father and put him back home.
Wakamchukua wakampeleka nyumbani. Walipomweka pale nyumbani, ye kuja kupata akili akaita wote watoto, njoni hapa.
When they sent him home, after coming back to his conscience, he called all his children.
Wenye walinifikisha hapa kitandani ni wanani?
Who are the ones who brought me to my bed?
Asema ni Shemu na Jafet.
And it was Shem and Japheth.
Aseme wewe Hamu ulikuwa wapi?
And he said, where was you, Ham?
Ulikuwa wapi?
Where were you?
Aseme nilikuwa pale.
And he said, I was there.
Wewe watoto wako wote watakuwa watumwa wa hawa wawili.
And he said, all your children will be slaves of your brothers.
Akamaliza. Bwana Yesu atuhurumie sana.
The Lord have mercy.
Kwa sababu gani Hamu hakumsitiri baba yake?
Why? Because they didn't honor their father.
Baraka zikaenda kwa Hamu, kwa Shemu na Jafet.
And the blessings were given to Shem and Japheth.
Sasa mwenye wazazi wa ukisoma andiko la Mwanzo
When you read Genesis
hii sura yake ya 10 hadi 11 utaona historia yao yote wenyewe wanazaana pale.
10:11, you'll find this whole story there.
Kwa sababu ya kuogopa muda hatuwezi tukasoma soma.
Amen.
Jafet na Shemu wakapewa baraka.
So these two brothers, they were given the blessings.
Mkanaani, Myebusi, Mperizi, Muhivi, bale bote batoto banani baule wa kwanza ndio wanaitwa Hamu, wakawa watumwa na wakanyang'anywa eneo likapewa Israeli.
All these tribes, the children of Hamu, became slaves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkanaani ndio alikuwa mwenyezi wa Yerusalemu,
And the Canaanites were the rulers of Jerusalem.
lakini Yerusalemu ilipewa Israeli wenye wanatoka katika viuno vya nani?
But that was given to Israel.
Vya Ibrahim, kwa sababu baraka zimewatoka zikapewa watu wengine.
Those who came from Abraham. For the blessings came from them and given to other people.
Chenye tunasema
So what we say
ni kusema kwamba kuwa mzazi
is that to be a parent
ni kuwa mzazi ambaye anajitambua.
is you must be a parent who knows themselves.
Ibrahim amezaliwa katika nyumba ya Shemu.
Abraham was born from the house of Shem.
Tunachukua Serugi alimzaa Nahori,
Amen.
Nahori akamzaa Tera, akamzaa Ibrahim,
Amen.
na ni watoto wa Shemu.
And they're all children of Shem.
Hao ni watoto wa Shemu. Lakini huyu Ibrahim alikuwa mteule wa Mungu kwa sababu alikuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu
But Abraham was chosen by God. He was someone who was humble
kwa wazazi.
to his parents.
Alikuwa mnyenyekevu kwa kuogopa kutenda dhambi.
He was humble in fearing sin.
Alikuwa mnyenyekevu
He was humble
katika mambo yote yake yote ya maisha yake.
in everything he did in his life.
Alionyesha hali ya unyenyekevu.
He demonstrated humility, and the Lord loved him.
Mungu naye akampenda. Huyu Ibrahim ili aitwe baba wa mataifa mengi,
Abraham, for him to be a father of the nations,
yeye aliacha historia yake katika familia kwanza.
he left his story in the family.
Ili baba aitwe baba mwenye amefaa,
For a father to be called a father who is worthy,
lazima ajue familia yake,
they must know their family.
lazima apende familia yake,
They must love their family.
apende familia ya kwanza.
They must first love their family.
Utapenda familia yote na wewe hujapenda mke wako.
You won't love every other family and fail to love your wife.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama upende mke wako,
If you don't love your wife,
watoto watakuwa na upendo kivipi?
how will children have love?
Kwa sababu watoto wanajifunza kwa wazazi.
Because the children learn from the parents.
Tukionyesha upendo wetu sisi wazazi,
If we demonstrate love as parents, the children will follow that.
watoto nao watapendana. Tukionyesha mabaya sisi wazazi,
If we demonstrate hate as parents, the children will demonstrate evil because they learn from their parents.
watoto nao wataonyesha mabaya, kwa sababu wanajifunza kwa wazazi. Sasa Ibrahimu alilelewa,
So Abraham was raised.
akalelewa kifamilia.
He was raised from his family, by his family.
Hawakuandika mama yake ya Ibrahimu hapa, njoo maana ningewaambia naye katika Biblia, lakini wanaandika baba yake tu.
They didn't write who his mom was. Amen. But they only speak of his father.
Ningewaambia huyu mama yake ya Ibrahimu huyu alikuwa mtu mzuri sana.
I say, Abraham's mom must have been a good mom.
Ili mtoto aitwe mtoto wa viwango mpaka mama yake naye achangie.
For her son to be called the father of nations, she must have contributed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamama wana nafasi nzuri ya kuchangia kwa ajili ya kuinua watoto.
Mothers contribute tremendously to the power of their children.
Tunaenda kwa Adamu.
We speak about Adam.
Tunachukua mfano wa Adamu.
Take the example of Adam.
Mungu alipoumba Adamu,
When God made Adam,
alimpa utawala,
he gave him dominion.
akambariki kuzaa.
He blessed him with children.
Alipompa utawala,
When he gave him dominion,
alikuwa bado hajakuwa na mke.
he didn't have a wife.
Adamu alikuwa peke yake.
Adam was alone.
Akampa mamlaka na utawala.
He gave him authority and dominion.
Ukisoma maandiko ya utawala ni mengi tu.
When you read the Bible, it speaks a lot about dominion.
Nitawapa ya Agano Jipya kwanza.
In the Old Testament,
Ukisoma Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, kuna neno mzuri pale.
when in the New Testament, Matthew speaks a good word there.
Ukisoma Luka, Injili ya Luka sura ya 9 mstari wake wa kwanza na wa pili, kuna neno kubwa pale ambalo tulilipewa sisi.
In Luke, The Gospel of Luke 8:1-2. There is a huge thing that we receive.
Ukisoma Yohana Injili 20, 21, 23, kuna maneno ya utawala ambayo tulipewa na Mungu hapo.
If you read the Gospel of John 20, 21, 23, there are great words of dominion.
Ukisoma huyu Mathayo Injili sura yake ya 18 mstari wa 18, tunapewa mamlaka yote ya kufunga na kufungua.
And if you read the Gospel of Matthew, we're also given other authorities to open and to shut.
Ndio maana nakuwaka naomba nikisema tumefunga yule wa anga na tumefunga wa kuzimu na wa wapi, na Mungu anatiki.
And that's why I pray, when we shut it, the Lord listens.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasomaka Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 18.
I read the Gospel of Matthew.
Ukisoma huyu Mathayo sura yake ya 16, 18 hadi 19.
Amen.
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalivunja.
And it says, you are Peter, and on me I will build my church. The gates of Hades will not overcome.
Na lolote utakalolifunga duniani litafungwa wapi?
And whatever you bound on earth shall be bound in heaven.
Mbinguni. Ni mamlaka ambayo tumepewa tu.
It is authority only we were given.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumepewa mamlaka.
We were given authority.
Ukisoma Luka sura yake ya 10 mstari wake wa 19, inasema umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, inge
If you read Luke 10, it says you're given authority to trample on snakes and scorpions and all powers of the enemy.
na nguvu zote za giza. Ni mamlaka ambayo tumepewa sisi wanadamu.
This is authority we were given.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ewe mamlaka tumepewa na Mungu,
This authority were given by God,
kwa maana tumeumbika kwa mfano wa nani? Wa Mungu.
for we were made in the image of God.
Kwa hiyo Mungu akasema
So God said,
tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
let us make mankind in our image and in our likeness.
Ukisoma Mwanzo 26, 27,
When you read Genesis 26:27,
tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ni mtu gani?
what kind of man was made in the image of God?
Mtu kwa mfano wa Mungu ni kwa hekima, ni kwa busara na kwa maarifa.
Made in the image of God is with wisdom, is with knowledge, and with understanding.
Hatufanane sura na Mungu, lakini kwa hekima tunamfanana Mungu,
We don't look like God physically, but by wisdom we are like God.
kwa busara tunamfanana Mungu, na kwa maarifa tunamfanana Mungu.
By knowledge we are like God. And by understanding we are like God.
Na ndio maana tunarusha mandege hii juu, tunatembeza magari, tunafanya vitu vya ajabu.
And that is why we are able to bring planes. We drive cars. We do wonderful things.
Tuumbe mtu kwa sura ya Mungu
Let's make man in our image.
ni utu wa ndani.
It is the inner man.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuumbe mtu wa sura yetu, ndio utu wetu wa ndani.
Let's make man in our image. That is the inner nature.
Utu wa ndani tunaweza sema ule roho ambaye alikupa wewe mwanadamu, ile pumzi ya uhai aliyokupulizia wewe ilikufanya kuwa kiumbe hai.
We can say the spirit that was given to you, that breath of life that was breathed onto you, it made you a living being.
Yaani umekuwa na pumzi ya Mungu ndani yako,
So you carry the breath of God inside of you.
umekuwa Mungu.
You have become a little God.
Ukisoma Petro wa pili pale
When you read 2 Peter
sura yake ya kwanza
1,
mstari wake wa 3 na wa 4,
3-4,
inashuhudia kwamba sisi ni miungu
it says we are little gods.
wadogo, kwa maana tuna sura ya Mungu ndani yetu.
Amen. For we carry the image of God inside of us.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia pale juzi mimi niliona mti umeanguka na upepo,
When you observe, yesterday I saw a tree fell from because of the wind.
lakini watu waembamba kama mimi wanatembea na upepo ni mkali, hawaanguki.
But people like me who are falling, who when the wind comes, we don't fall.
Nikasema hiyo ni sura ya Mungu yenye kuwa ndani ya watu.
And I say, this is the face of God within men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona yule mti umeanguka ukafunga barabara?
How come that tree fell?
Mti kabambi cha hivi kimeanguka na upepo, mimi nilikuwa nje naangalia hivi.
It was a huge tree, but it was shaken by the wind.
Lakini watu wanatembea tu na wenye wanalewa wako wanatembea hivi, wanaenda abaanguke.
But people like us are able to walk. They're able to walk and they don't fall.
Ni ishara gani ile?
What sign is that?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakumbuka pumzi ya Mungu iko ndani yako.
And I remember the breath of God is inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatembea na pumzi ya Mungu.
You walk with the breath of God inside of you.
Alipompulizia Adamu pumzi,
When he breathed into Adam,
ukisoma Mwanzo
when you read Genesis
sura yake ya pili mstari wa 7,
2:7,
alimpulizia Adamu pumzi ya uhai,
he breathed the breath of life into Adam.
na hiyo pumzi Inatufanya sisi kuwa hai na Mungu kuwa ndani yetu.
And that breath of life makes us living being and makes God inside of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatembea na Mungu mahali popote
We walk with God everywhere by the breath of God.
kwa pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nilishangaa.
Therefore, I was amazed.
Na kweli muwe mnashangaa ninyi wengine.
And truly, you must be amazed when you see a tree fall, but you are walking.
Kiona kimuti kinaanguka, wewe unatembea, wewe una nguvu gani?
What power do you have?
Ni nguvu zako kabisa, wewe unatembea kwenye upepo mkali lakini hauanguke.
Is it truly your power that you walk in the gray wind, but you're not shaken?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini usipelekwe na upepo?
Why aren't you taken by the wind?
Mwembamba kama mimi, kwa nini asipelekwe na upepo?
A skinny person like me, why am I not driven by the wind?
Kwa sababu mimi ni Mungu ndani ya Mungu.
Because I am a little God inside of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mfano hai
This is an example
kwamba sisi ambao tuna pumzi ya Mungu ni wana wa Mungu na sio watu wa Mungu tena.
that we who carry the breath of God, we are children of God, and we're not just people of God.
Ikiwa nikisema wewe ni mwana wa Mungu na mtu kuwa mtu wa Mungu,
When I say you are a child of God, and for someone to be a person of God, I mean
ninamaanisha mtu wa Mungu hajaokoka.
a person of God has not been saved.
Mwana wa Mungu ameshaokoka.
A child of God has been saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 12,
The Gospel of John 1:12.
nasema wote waliompokea
It says, all those who received him,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
he gave them the power to be called children of God.
Ndio wale waliaminio jina lake,
They're those who believe in his name.
sio tena watu wa Mungu.
They're no longer just people of God.
Ndio maana namaanisha
And that is why I mean
wana wa Mungu wanaogopa kutenda dhambi.
children of God. They're afraid to sin.
Watu wa Mungu hawaogopi kutenda dhambi.
People of God, they're not afraid to sin.
Na wamekuwa kwenye mitandao wengi,
And many of them are online.
na wengi ni wabishop,
And many of them are bishops.
lakini ni watu wa Mungu na sio wana wa Mungu.
But they're people of God and not children of God.
Ni madaraja ambao wanapitisha watu kwenda mbinguni, lakini wenyewe hawataingia kwa sababu ya matendo ya kupenda fedha na anasa.
They're just people like a bridge letting people go to heaven, but they themselves will not enter. Because of the love of money and sin.
Kwenye mitandao ni wengi,
Online, there are many of them.
lakini yoyote ambaye alikiri kwamba nimekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu,
But whoever profess, confess that I received Jesus as my Lord and Savior, they're called a child of God.
anaitwa mwana wa Mungu, na Mungu amefanya makao ndani yake, na huyu ndio mwenyewe analindwa na nguvu za Mungu.
And God makes a dwelling place inside of them. And they're protected by the power of God.
Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 5.
1 Peter 1:5.
Ukisoma utaona wanaoishi ndani ya Kristo wanalindwa na nguvu za Mungu.
You'll see those who live in Christ are guarded by the power of God.
Na sisi wana wa Mungu tunalindwa na nguvu za Mungu.
And we as children of God, we are protected by the power of God.
Miaka 5 naumwa.
5 years I've been sick.
Nilimuonga Mungu nini?
What did I ask God for?
Na wengine biko wanaondoka.
Others are dead.
Nilimuonga nini?
What did I do for God?
Pamoja na kugonda niko, mbukani niko pale.
Along with sickness, I'm alive.
Mpaka siku Mungu atatiki aliondoka ndio naondoka.
Until the day the Lord says for me to leave.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona nguvu za Mungu ndani ya wanawake.
You see the power of God in his children.
Nguvu za Mungu ziko ndani yetu.
The power of God is inside of us.
Tulitoka Afrika, tumekuwa hapa.
We came from Africa. We are here.
Nilikuwa nawaza hakuna makaburi hapa.
I used to think there weren't graves in America, but there are many graves here.
Kumbe makaburi iko tele. Kumbe popote tunaenda
So wherever we go,
ni kwenda tu, na wazungu na sisi wote tunakufa.
we're just passing. Everybody, we all die.
Lakini tujue
But let us know,
Yesu Kristo alipopanda mlimani pale, hakaonekana anaongea na Musa na Elia.
when Jesus Christ ascended, and he appeared to Moses and Elijah,
Ilikuwa somo ya kuambia kwamba wenye wanakufa hawakufi, wako hai.
it was to say that those who die, they don't die, but they're alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni somo ya kuambia wenye wanakufa hawafe, wiko hai.
That was a message to say those who are dead, they're still alive.
Si Musa huyu, si Elia huyu.
Isn't that Moses? Isn't that Elijah?
Petro akashangaa, tujenge viwanda vitatu. Kwa nini?
And Peter said, let's make 3 beds. Why?
Mliona nini?
What did you see?
Akasema mlikuwa watatu ninyi.
He said there were 3 of them.
Sasa Petro, wewe
Peter, you.
usiseme. Akasema nitasema tu. Mpaka vikaandikwa.
Amen. Until it was even written.
Unaona? Yesu alimwambia hapa msiseme, ni mambo ya yenye yanafichwa.
Jesus said, don't say what you see. These are hidden things.
Akasema nitasema, vikaandikwa.
But Peter said, I will say, and it was written.
Petro, Yohana, Na Isaya walionekana mlimani
Moses, Elijah, they were seen on that mountain,
kuonyesha mitume kwamba wanaokufa tena wanaishi.
showing that those who died are living.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukitaka kuishi katika dunia hii, tengeneza mambo yako.
And that's why if you want to live, fix your life.
Tunaingia kwenye kwa Yakobo.
We'll speak about Jacob now.
Huyu Yakobo
Jacob
anatoka katika viuno vya Ibrahim.
comes from Abraham
Kwa maana Yakobo ni mtoto wa Isaka, mtoto wa Ibrahim.
because Jacob is a son of Isaac, who is the son of Abraham.
Na Ibrahimu alitaka kumtolea Mungu nani? Isaka.
And Abraham offered to God Isaac there on Mount Moriah.
Pale mlimani Moria. Mungu akanjaribu.
And the Lord tested him,
Wewe Ibrahimu unasema unanipenda wewe.
saying, Abraham, you say you love me.
Sasa nakupenda baba. Unanipenda wewe.
You love me.
Acha nikujaribu kwanza.
Let me test you.
Ikiwa alisema hajanijaribu mwanadamu, lakini alinijaribu Ibrahim.
He tested Abraham.
Wewe niko na mtoto mmoja, uniambie wewe ndo umchinje unipatie nitumie huyo mtoto.
You have one son. Offer me your son.
Umweke kwenye madhabahu afe.
Put him on the altar and offer him to me.
Naye alimuonyesha watoto wa Ibrahimu ni wengi, lakini Ibrahimu hakuwaona wale watoto.
And he showed him that the children of Abraham were many, but Abraham didn't see those children.
Unaona?
Amen.
Ibrahimu hakuwaona wale watoto, lakini kumbi watakuwa ni wajukuu wake.
Abraham didn't see his many children, but it was from his generations to come, saying that your generation will be many.
Sema mzao wako utakuwa mwingi sana. Akamuonyesha. Lakini Ibrahimu amepewa mtoto mmoja mteule tu, Isaka.
But Abraham was only given Isaac.
Na akasema huyu Isaka mtoto wa Sara huyu wa uzee wake, unipe huyu mtoto huyu.
And he said, Isaac, the child of your old age, give him to me.
Sasa nikikupatia huyu Sara atapata wengine mtoto wapi? Aseme
So if I give you this son, where will Sarah have another child?
huyu si ndio unapenda huyu, nipe yule.
He said, you love this one, give me this one.
Mtoto wa ajili ndio Ismaili, ndio ulimwengu wa Arabu wote, Waarabu wote.
Amen.
Mtoto wake wa pili mwenye alizaliwa Ismaili anaanza tembea,
Ishmael,
ndio huyo Isaka,
the second child was Isaac.
na ndio munitokea Israeli.
And this is where Israel came.
Sasa huyo mtoto na kuomba Ibrahimu, nipe huyo mtoto.
So the son, God is asking Abraham to give it to him.
Sema twende.
He said, let's go.
Nikimwambia huyo mtoto naenda kumchinja atakimbia. Twende.
If I say, let me kill this child, he will run.
Akaficha.
He said, let's go. And he hid the secret.
Twende tu.
Let's go.
Na mtoto alikuwa anaenda naye kule kule mlimani mara kwa mara kwenda kumadhabahu.
And his son was going every time to the altar.
Mtoto akapata ujasiri wa kuuliza baba yake,
And the son asked his father.
baba, mbona kuni tuko nazo lakini kondoo hayupo?
He said, Father, how come we didn't take any sheep?
Akamwambia Mungu atajipa mwenyewe.
And he said, God will provide.
Lakini alipofika pale Mungu akafanya ishara kubwa.
But when he arrived, he made a huge sign.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafunga mtoto kamba kwa miguu na kwa mikono.
He tied his child, his hand and his legs.
Mtoto alikuwa kimya kama mwana kondoo, hakusema.
And the child was silent as a sheep.
Akachukua kisu atake kumchinja mtoto.
And he took the knife, ready to slay his son.
Mungu akamwambia Ibrahimu, najua wanipenda, acha mtoto,
And God said, Abraham, I know you love me.
geuka nyuma yako. Akaona kwenye kichaka kondoo dume, chinja huyo kondoo mwenye kwa nyuma, nafasi ya mtoto wako.
Look behind you. There is a sheep. Offer the sheep to me in the place of your child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na njoo maana tunasema huyu njoo Pasaka wa kwanza.
And this is why we say the first Passover.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale njia mlimani Moria njoo Pasaka wa kwanza,
There on Mount Moriah, that's the first Passover.
mwana kondoo wa kwanza wa Pasaka.
Amen.
Wengine wanasema mwana kondoo wa kwanza ni wakati ya Adamu.
Others say the first Passover.
Hapana.
It was the time of Adam. No.
Mwana kondoo wa kwanza ni wakati wa Ibrahim.
But the first Passover was the time of Abraham saving his son who didn't know where the salvation was coming from.
Anamkomboa mwanaye na mwana kondoo ambaye alikuwa kichakani, ambaye hakumjua anatoka wapi. Akanchinja akampa Mungu. Mungu akasema sasa njoo nikuonyeshe.
He was ready to offer his son, but God said, let me show you. And he blessed him.
Akambariki Ibrahim kwamba kuanza sasa
He blessed Abraham, saying, from now on,
nitabadilisha jina lako.
I will change your name.
Hautaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahim, baba wa imani.
No longer Abram, but Abraham, the father of faith.
Mke wako hataitwa tena Sarai, ataitwa Sara.
Your wife won't be Sarai, she'll be Sarah.
Na watoto wenyewe watazaliwa ndani yako watakuwa juu ya mataifa yote.
And the children that will come from you, they will be greater upon the nations.
Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo wa Kristo.
These are believers.
Ndio Wakristo ulimwenguni.
These are believers amongst the world.
Watu wa viuno vya Ibrahimu ndio Wakristo ulimwenguni.
People that came from Abraham, they're believers.
Israeli wanaanza kujipiga hivi, mimi ndio Yuda, kwa sababu mko kabila 12 za Yakobo, 12 zenye anatawala, ndio huu mfano.
Israel, when they say I am a Jew, in the two tribes.
Anatawala kabila 12 za Israeli.
Amen.
Huyu Yakobo watoto wake kabila 12 za Israeli.
When Jacob had the 12 tribes, the 12 tribes of Israel.
Lakini muko babuda bengine benye banjue Yesu.
But there are other people who don't know God.
Lakini katika falsafa ya Ukristo wenye wanaokoka ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
But those who are saved are children of God.
Sasa huyu au waliitwa wababa kivipi?
So how were they called fathers?
Waliitwa wababa kwa sababu huyu mwingine, huyu naye Yakobo huyu alikuwa na mama yake mwenye anampenda sana.
They were called fathers because Jacob also had a mom who loved him very much.
Hamjasoma ile sehemu.
You haven't read that part.
Mkubwa akanyang'anyiwa haki yake ikapewa mtoto.
The older was stolen his birthright and given to the younger.
Hamjasoma hiyo sehemu. Mwenye alisababisha ni nani?
Who caused this?
Siko mama yake.
Wasn't it the mother?
Nyinyi wanawake mnasemaka mtoto ni mwanaume.
As women, you say, a child is a man.
Hapana. Alipewa ile education kwa mama yake.
They received that education from the mother,
Aseme wewe mama, baba yako anataka kuondoka.
saying that your father is about to die.
Hizi baraka hizi fanya hivi na hivi.
These blessings, do this, do that, and take these blessings that were supposed to be for your brother.
Uchukue hizi baraka zenye mkubwa wako atapewa. Na karesiri
And he received them.
Yakobo mpaka sasa iko juu, nani atamshusha?
Until now, Jacob, who will bring him from his position?
Mkubwa akabaki chini, mdogo akapanda juu kupitia mama.
The older was beneath, and the younger was exalted because of the mom.
Yaani mtu anayesikia anayesikia sauti ya mama na kutii sauti ya wazazi, ya mzazi wake mwanaume, ana baraka tele katika maisha.
So one who listens to their mother's voice and obey their parents, they have many blessings in life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika kwenye familia ili tumalize.
We'll speak about the family so we can conclude.
Familia, baba wa familia.
The family, a father of the family.
Sisi wote ni wababa wa familia.
We're all fathers of the family.
Ingawachi kuna wamoja hawakubahatika kuwa na watoto
Though there are others who are not fortunate to have children, and others have children.
na wengine wana watoto. Sisi wote ni wababa.
We're all fathers.
Na wale wengine wote ambao hawakuzaa ni wababa.
And those who don't have children, they're fathers.
Kwa sababu kuna wababa ambao walibahatika kuandaliwa na wazazi, wakasoma, wakapanda ngazi za juu na wanatumikia government.
Because there were fathers who were prepared by their parents. They were educated. And they accomplished many things. And they are doing great things.
Wanaitwa wababa hata hawana watoto.
And they're called fathers even though they don't have children.
Lakini yule baba wa familia
But the father of the family,
Mungu amempa nguvu sana.
God has given them power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba wa familia Mungu amempa nguvu sana.
The father of the family, God has given him tremendous power.
Kwa maana tamko la baba duniani hapa
Because the saying of a father here on earth,
katika vinywa vyetu sisi wa baba kifamilia
from the mouths of fathers in the family,
tunaua bila kujua
we kill without knowing.
na tunabariki watoto kwa matamko ya vinywa vyetu.
And we bless our children by the speech of our mouths.
Ukitamka mema katika kinywa chako kwa mtoto,
When you speak goodness over your child, you bless them.
unambariki mtoto. Ukitamkia mtoto kwa hasira,
When you speak out of anger, you are killing the child.
unaua mtoto. Ni vema
It is good
tuwe na subira katika maongezi yetu tukiwa na watoto wetu.
for us to be careful in our speech with our children.
Katika vinywa vyetu,
From our mouths,
ukisoma Methali
when you read Proverbs,
18:21, na mmoja mwenye kuwa tumekuwa mwisho, mmoja mwenye kuwa chapo asome kwanza. Kitabu cha Methali 18 mstari wa 21.
Tunasoma kitabu cha Methali 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Amen.
Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Methali 18:21 inasema mauti na uzima iko katika ulimi.
Proverbs 18:21 says, life and death is within the tongue.
Mauti na uzima uko katika vinywa vyetu.
Life and death is in our tongue.
Bwana Yesu asifiwe. Sulemani si ndio bwana wa hekima? Mungu akamwambia katika kinywa chako kiwe kinywa cha baraka, kwa maana ndani ya kinywa chako muna mauti na uzima.
Solomon, the wise man, God said, may your tongue carry blessing, because in your tongue there is life and death.
Ukibariki watoto wanapata uzima, ukilaani watoto wanakufa.
If you bless, the children receive life. If you curse, the children perish.
Mithali 18:21.
Proverbs 18:21.
Katika vinywa vyetu muna uzima na mauti.
In our mouth there is life and death.
Sisi wazazi kwa hasira tunatamka maneno mabaya,
As parents, in anger we speak bad things.
na unapotamkia watoto maneno mabaya
And when you say bad things over your children, you are killing.
unaua. Na mtoto mwenyewe unatamkia
And the child that you speak over, they won't know forgiveness.
hatajua msamaha. Yeye atafanya hivi, mzee ule aende kule, ni mambo ya uzee ile.
They will just do and say, this old man, this old people stuff.
Kumbe umeishaua
But you've already killed.
kwa hasira, umeua.
Out of anger, you've killed something inside of them.
Atakuwa anatembea na ye kumbe ni mufu.
They will walk, but already they're living dead.
Ndio maana tumeachiwa kitu msamaha.
That's why we have something called forgiveness.
Msamaha huwa unarudisha kitu kiliokufa tena kuwa hai.
Forgiveness restores what was dead to be alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kitu kiliokufa kitakuwa hai kwa njia ya msamaha.
What had once died will become alive through way of forgiveness.
Tukichukua tu Injili ya Mathayo sura ya 6
If we take the Gospel of Matthew,
mstari wake wa 14 hadi 15. Usiposamehe na wewe hautasamehewa.
if you don't forgive, you will not be forgiven.
Kwa hiyo msamaha ndio unarudisha uhai katika maisha ya watu.
So forgiveness restores life in the life of people.
Tukiangalia maisha ya kifamilia,
If we look at our families,
kifungo kinachofunga kuanza Biblia mbinguni na sisi duniani
what binds us, whether in heaven or on earth, is love.
ni kitu upendo. Upendo
Love.
wa baba, tukiwa na upendo katika familia zetu, tena narudilia, tukiwa na upendo katika familia zetu, watoto wetu tena watapendana tu.
Fathers, if we have love in our families, if we have love in our families, our children will love each other.
Tukiwa na upendo katika jamii,
If we have love in the family,
jamii yetu itapendana tu.
our family will have love.
Hata katika taifa wakiwa na upendo kama Etazini,
Even in the family, in the nation, if they have love like America, they will have unity.
watakuwa kimoja na wanakuwaka kimoja hao watu.
And these people, they have unity.
Ikiwa wako na masteti mbalimbali, lakini kitu chao ni kimoja.
There are many states, but they have one unity.
Wenyewe waliinuliwa kimataifa, wankina Trump ameinuliwa
Those who are exalted in the nations,
kimataifa. Leo ni rais wa Marekani.
today they're presidents of the U.S.
Baba yake kama alikufa, kama angali, yuko anasema nilizaa cha naume, ni cha naume kile nikiandaa vizuri.
If his father was dead or not. Amen. They will say, I prepared him well.
Wewe mtoto ukiandaliwa na baba yako na mama yako hautaki,
If you are a son who is prepared well by your parents, but you don't want their advice,
unaweza kusoma kipengele ambacho kinasema uheshimu baba yako na mama yako.
you can read a verse that says, honor your father and mother.
Ni amri ya 6.
It is a command, a commandment.
Ukisoma Kutoka 20 sura ya mstari wa 12, amri ya 6 inasema heshimu baba na mama.
And when you read in Exodus 20, honor your father and mother.
Ukisoma Waefeso sura ya 5 22 hadi 24,
When you read Ephesians 5:22 to 24,
kwa watoto ni Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Ephesians 6:2,
Enyi watoto tiini wazazi wenu katika Bwana.
obey your parents in the Lord.
Tukiangalia wamama nao,
If we also look at mothers,
tuheshimu waume zetu,
it says to honor your husbands,
kwa sababu tumepewa wale waume zetu na Mungu.
for we're given our husbands by God.
Kama ulimpewa yule mume wako na Mungu,
If God gave you your husband,
mlee katika hali ya upendo,
cherish them in the way of love.
umsikilize,
Listen to them.
mlee kwa hali yake,
Take care of them
kwa hali ya hekima, busara na maarifa.
through wisdom and knowledge.
Maana yake mtaishi salama.
Then you will live well.
Ikiwa Mungu anasema pendeni wake zenu,
If God says to love your wives,
katika huyu wa Efeso sura ya 5:24 hadi 25 wanasema enyi waume pendeni wake zetu, tunawapenda ndio maana tunakwaka tunaenda kuwachagua.
in Ephesians, it says, husbands, love your wives. We love you, that's why we chose you.
Hakuna mtu anaweza kwenda kuchagua kitu chenye hapendi.
No one will choose something they don't love.
Wanaume mupo?
Fathers, are you there?
Ukichagua mwanamke haumpendi, si mnampenda?
If you choose a woman you don't love, you love them.
Unaenda weza kuchukua mwanamke mwenye haupendi?
How can you choose a woman you don't love?
Haiwezekani, mpaka uchukue mwanamke ambaye unapenda.
You have to choose a woman you love.
Tumepewa tena msukumo tuwapende zaidi wanawake zetu.
We're also told to love our wives.
Katika kitabu hicho cha Waefeso sura yake ya 5:24 hadi 28 inasema pendeni wake zenu, muwapende sana na nao wengine wawatii.
In Ephesians, it says, love your wife and obey.
Hiyo Waefeso 5:22 hadi 24, tiini waume zenu.
Amen. It says to submit to your husbands.
Hiyo Waefeso sura ya 6 mstari wake wa kwanza hadi wa pili, ni watoto tiini wazazi wenu katika Bwana.
And it says, children, to obey your parents in the Lord.
Sasa hivyo kifungo ambacho kinafunga hivi vitu vyote ni upendo.
So the thing that binds everything is love.
Upendo unafunga kila kitu.
Love binds everything.
Kwa sababu ukisoma andiko la Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13 mstari wake wa kwanza na kuendelea, inasema unaweza kusema maneno yote ya kimungu kwa lugha mbalimbali, kwa kuhamisha milima, kwa kufanya miujiza, kama hauna upendo,
Because if you read 1 Corinthians, you can say all godly things by moving mountains, by doing miracles. But if you don't have love,
never. Hatuhamishe milima kama hauna upendo, bure.
we don't move mountains. If we don't have love, it is vain.
Yaani upendo usitiri wingi wa dhambi.
So love covers all of sin.
Upendo uvumilia.
Love endures.
Upendo uvumilia. Ukisoma hii Wakorinto sura yake ya wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa 4 hadi wa 8 inasema upendo uvumilia.
Amen. Love endures.
Ukisoma Yohana Injili sura yake ya 4 mstari wa 3,
If you read the Gospel of John,
sura ya 4, ukisoma Injili ya Yohana sura yake ya 4 mstari wake wa 8 inasema upendo. Mungu ni pendo.
it says God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Na wanao mwabudu wamwabudu katika pendo.
And the worshipers, they must worship him in truth and in spirit.
Mungu ni pendo na ametufunga katika upendo.
And he binds us in love.
Sisi wa baba tujue kwamba siku yetu hii ya leo tumefundishwa neno baba anayefaa, anayejali familia, anayejali watoto wake, anayejali watu wengine, anayebariki watu wengine, anayebariki watoto wake, anayebariki mke wake, anayemwombea mke wake, mama naye kumwombea mume wake, kumwombea watoto.
As fathers, let's know our Father's Day. We are told about a father who is worthy, who cares for his family, who cares for his children, who cares for other people, who blesses other people, who blesses his children, who blesses his wife, who prays for his wife, as his wife prays for him and prays for the children.
Sisi wa baba kama hatufanye hivyo, tumepigwa na andiko moja ambayo inatupiga
As fathers, if we don't do that, there is a verse that attacks us in 1 Timothy 5:8.
ya Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, inatupiga kama hatufanye hivyo.
It attacks us when we don't do this.
Hiyo andiko inatutupa nje, kwa sababu panasema hivi:
It attacks us because it says this,
mtu asiyojali familia,
that a person who does not care for his family,
asiyeamini anamshinda yeye.
the one who doesn't believe is greater than them.
Yeye ni mbaya kuliko asiyeamini.
They are worse than the unbeliever.
Mtu asiyetunza watu wake wa familia,
One who does not take care of his family.
yeye ni mbaya kuliko asioamini.
They are worse than the unbeliever.
Hicho kipengele kitatutupa kama sisi hatufanyi haya.
This will attack us if we don't follow this.
Na acha na agizo moja, nataka kumaliza.
And I'll leave you with this.
Kwa haya yote ambayo tumeongea hapa,
In everything we've spoken today,
mnisamee nimekawa,
forgive me if I took long.
na mimi nimeshukuru Mungu amenipa muda wa kukaa hapa.
I give thanks to God for giving me this time to be here,
Kwa sababu sikuwa naamini naweza chukua muda kama huu.
because I didn't believe I would take this long.
Muyafati vizuri Muandike maswali, muyatume kwa mchungaji.
Follow this carefully. Write questions. Send to the pastor.
Mchungaji atanitumia hayo, nitawajibia.
And the pastor will send to me. And I will answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nimefundisha kama vile somo, lakini sikuwa navifuata vipengele vyote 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 vyote.
Because this has been a teaching. And I wasn't following everything for word.
Lakini kwa haya ambayo mmepokea, muulize maswali.
But for this that you receive, ask questions.
Muyaandike, mutume kwa mchungaji.
Write it down, send it to the pastor.
Mchungaji atanitumia hayo, mimi nitawajibu siku moja.
And the pastor will send to me, and I will answer you.
Bwana Yesu atubariki sisi wote.
God bless us. Amen.